Hizi nyakati tatu kabla tului shamsi, kabla kuchomoza jua ni wakati gani? Huu ndio wakati Mwenyezi Mungu anamwelekeza mtume wa kuisoma. Ukitaka kujua siri ya Qur'ani, maisha yako dumu kuisoma nyakati hii kabla kuchomoza jua. Ikiwa swala ya alfajiri tu inatupita kusema ni wakati mgumu sana. Sio hiyo Qur'ani. Taratibu twendeni. Taratibu, yani hapa tuwe makini. Tunataka tunaitafuta Qur'ani kwa aina ya yaqini, kwa jicho la nini? La yaqini. Na haya ni maelekezo moja kwa moja Mwenyezi Mungu na mtume wake ili sisi tuyachukue umati Muhammad. Tunapewa siri sasa ili ujue Qur'an. Alfajiri hiyo. Sawa? Wa qabla al-ghurubi, kabla kuzama jua ni saa ngapi? Kabla kuzama jua ni saa ngapi? Wa kabla al-ghurubi, kabla jua lijazama ni saa ngapi? La asiri. Kuanzia la asiri. Hiyo ilikuwa inatajwa la asiri. Siri ya kusoma Qur'ani usome baada ya swala ya laasiri. Kuna malaika wa asubuhi na wa jana jioni wanakusanyika wakati ule. Malaika wote wanakusanyika wakati huo duniani. Na pale ndio wakati wa kuisoma nini? Kwa sababu Qur'an tulisema biaidi safara kirami iko kwenye mikono ya malaika. Sasa wakati unaisoma upo ndani ya wale wenyewe ile Qur'ani yao inaingia. Tumeelewana vizuri? Nielewe vizuri hiyo aya. Sipite pite. Tumaana tumekatazwa kuisoma Qur'ani tu. Bismillahirrahmanirrahim. Qur'ani inatakiwa unaisoma huku unaizingatia. Tuko pamoja. Wa minal laili, na nyakati za usiku. Nyakati fasabbihuhu, uisome tena Qur'ani, wa adibara sujud, tena baada ya kusujudu. Sawa? Yani hapa ilikuwa Qur'ani hapa tunaelezwa kabla ukishamaliza kusali tahajudi yako. Tahajudi inaswaliwa saa ngapi? Saa ngapi? Saa 9 za usiku. Uisome nini? Qur'ani tena uisome saa 9 za, mtaelewa vizuri bado hapa. Yaani hapa bado uko gizani gizani. Nataka mnielewe kwa aina ya kweli Qur'ani. Isiyo Qur'ani ya kuficha kwenye masanduku unaitoa ina vumbi. Unapata matatizo wewe. Nani kakwambia Qur'ani inayokuwa kwenye masanduku mpaka inakuwa ya vumbi? Eti unapiga piga hivi na vumbi na nini? Nguo yako ya kuvaa iko kwenye kabati nzuri wala haikutaki iguswe vumbi. Alafu Qur'ani inaguswa vumbi. Hauoni kama unataka balaa? Yaani tunajiroga alafu tunasema tumerogwa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Mwenye kuidharau Qur'ani Mungu anampiga maisha yake atakuwa ya shida. Alafu nasema wachawi wamekusumbua. Sasa utazunguka kwa walimu wote utapigwa visomo, kumbe Qur'ani iko ndani na kulani. Mungu mwenyewe alishasema, si ndio maisha ya Uislamu itatoka siku ya hitima. Unamrehemu babu yako, sio msiba huo. Sijui mnanielewa. Inaanza kuingia Qur'ani, inaingia Qur'ani hatari sana. Unaisikia inatembea mwilini. Surati Dhariyat 15 mpaka 19. Hapa sasa tunataka tupate tafsiri ya haya ya hadithi tulizozitanguliza na hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wacha Mungu watakuwa wapi? Katika mabustani ya nini? Sawa, na chemchem za peponi. Sawa. Allah anasema hivi, akhidhina ma atahum rabbuhum, wakipokea yale ambayo Mola wao amefanyaje? Amewapa. Sasa kuna kazi Kuna walizozifanya. Tazameni kazi yao. Innahum, hakika hao waliopokea mambo ya kheri mpaka wakawa peponi, wako katika mito, katika janna, na Allah tujalie kuwa katika hao. Asema Mwenyezi Mungu, kanu, walikuwa kabla dhalika, kabla ya kuja huko akhera, huko duniani, muhsinina, walikuwa ni watenda wema. Wema gani? Mungu akamalizia, kanu, walikuwa minal-laili qalila minal-laili ma yahjauna, walikuwa wakilala kidogo tu usiku, muda mwingi wanakesha. Jibashirie, wewe unalala sana au unalala kidogo afu unakesha sana? Jiulize, unataka upate jibu. Hii Qur'ani. Kanu qalilan minal-laili ma yahjaun, walikuwa kidogo tu usiku, walikuwa wanalala kidogo tu, kuweka mbavu zao kule. Wa'lamu anna sharafata almu'min qiyamuhu bil-layl, utambue utukufu wa Muislamu, cheo chake, ili aipate karani ni yeye aamke usiku. Tunakesha tunalisoma Qur'ani, alafu nataka eti Qur'ani eti kusaidie. Ina sharti zake. Wewe Muislamu, mbona uko tayari kukesha kwenye kichochoro unamsubiria demu? Unanielewa? Kanu kabla dhalika muhsinin, walikuwa kabla ya kuingia peponi walikuwa wanafanya wema. Wema gani? Kanu qalila, walikuwa kidogo, minalaili, katika usiku, ma yahjauna, wanajipumzisha ni kidogo. Kule kusimama kwao usiku sana kwa muda mrefu kumewasababishia kupata nini? Pepo. Sasa unataka ujiulize, mimi na wewe, unalala sana au unalala kidogo? Alafu unapiga mstari, pepo ipo. Yaani hizi tunazifafanua zile aya za munafikuna, zile ndio zimesababisha tuje huku. Tuko pamoja? Tizameni hapa kumetajwa usiku. Usiku kidogo ndio walikuwa wanafanyaje? Wanapumzika, ila muda mwingi wanafanyaje? Hapa kumetajwa usiku. Mwenyezi Mungu akaendelea akasema wabil ashari, kuna muda unaitwa ashari. Huu muda ashari, Mwenyezi Mungu anasema hum yastaghfiruna, wanatumia kuleta istighfari. Kuna muda unaitwa nani? Ashari. Huu ashari, huu muda Mwenyezi Mungu ameapa ukiutumia kwa kuleta istighfari. Istighfari, wallahi Mwenyezi Mungu atakupa kile unachokihitaji. Muda unaitwa ashari. Unaujua muda huu ukiusoma Qur'ani muda huu, au kaleta istighfari muda huu wa ashari, ni mustajaba da'wa moja kwa moja. Ashari ni kabla ya swala ya alfajiri, kabla ya swala ndio inaitwa ashari, yani muda wa daku, suhur. Ndio Mtume akasema kuleni daku fa inna fi suhuri baraka. Mpaka Mwenyezi Mtume katuelekeza kula daku muda wa ashari. Wewe unakula saa 7 daku, sijui mafundisho ya nani haya, unanielewa? Kwa hiyo muda huu wa ashari ni kabla ya swala ya ambayo ndio muda ule unakula nini? Saa 10. Ndio muda ndio siri ya kuleta istighfari au siri pia ya kusoma nini? Qur'ani. Hapa nataka nikwambie muda huu idadi yake ya kusoma istighfari ni ngapi? Wala sio nyingi. Unajua kuna wale 10,000. Kumbe ni utaratibu haujui. Nikwambieni Uislamu, Waislamu, idadi ya istighfari ni 70 basi, lakini ukitumia muda huu. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliwaapisha makafiri kumwambia Mtume Muhammad katika Qur'ani, in tastaghfir lahum am lam tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 maratan lan yaghfira Allahu lahum. Muhammad, watakie msamaha Ama usiwatakie msamaha, hata ukiwatakia msamaha wanafiki mara 70, idadi yake hii. Istighfar ni 70 tu, kwa sababu jahannam ina milango mingapi? 7. Mnanielewa au la mnielewi? Sijui kama hizi aya zitaisha. Maana naona mpaka huko. Sasa kesho tena. Lakini mpaka hapa tumeelewa, tumeelewa. Istighfari yule muda wa daku unaamka kula daku, leta istighfar 70 tu, wala usizidishe, ni nyingi sana. Nyingi sana. Yaani ndio idadi ya mwisho wa Mwenyezi Mungu alitaja kwenye Qur'an. So leta 10,000, 1,000, ya nini wanajichosha? Chochote. Alafu kuna sayyidu istighfar. Mtume anasema lao madhambi yako yawe imefika mawinguni, wewe mwenyewe duniani umejaza peke yako, ukitumia hiyo sayyidu istighfar, Bwana wa istighfar zote duniani. Ipo hiyo. Lakini hata hiyo astaghfirullah na yenyewe imo. Lakini napendelea mimi useme hii, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Sema hiyo. Hii ndio Bwana istighfari zote. Ila tunahifadhi tu majina ya wacheza mpira na wala hata ujua niishi wapi, lakini paka baba zao na wajua.
Wewe hujaandika wale.
Ah, hii sijaandika. Nikiandika yote karatasi haitosha. Raha sio raha. Hivi Muislamu anatakiwa akose haya?